Naam, katika vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine huko Ulaya Mashariki, au kati ya Vladimir Vladimirovich Putin na Zelensky au Volodymyr Zelensky huko Ulaya Mashariki, basi vimefikia mahali ambapo Zelensky anaomba msaada kwa mataifa ya Ulaya kwa sababu ameishiwa bajeti na ana defisiti ya dola za Kimarekani bilioni 37. Hiyo kwa sababu hana pesa tena za kuweza kuwalipa askari. Ndio maana tunasema hivi vita vimetoka huko kwenye hizi trenches, vimeingia kwenye treasury. Yaani vimetoka kwenye yale mahandaki au yale mashimo ambayo wanapigania, sasa imeingia kwenye hazina. Kwa hiyo Volodymyr Zelensky sasa inabidi awaombe msaada wa watu wa Ulaya ili waweze kumpa msaada. Na siku tumekuwa tukiongea hapa kuhusiana na hivi vita, kwa nini Putin anapigana muda mrefu, na mpaka tukasema kwa nini hamalizi vita, lakini kumbe yeye ana mipango. Vladimir Putin ni mtu wa mipango, na mipango yake mojawapo ni kudhoofisha kabisa uchumi wa Ukraine, huku akiendelea kuchukua maeneo. Wakati Donald Trump anafanya mazungumzo na Volodymyr Zelensky ili aweze kumpa madini, yeye Putin hafanyi mazungumzo. Yeye Putin anasonga mbele, na akisonga mbele ndio hivyo nilikuambia jana kuwa amefika huko Shevchenko, ameshachukua tayari mahali ambapo kuna mgodi wa lithium, mgodi ambao sasa unatumika, madini haya yanatumika kutengeneza nishati safi, hizi betri za magari, betri mbalimbali za aina mbalimbali. Tayari amefika na ni heka kama 40 hivi huo mgodi mahali ulipo. Kwa hiyo huu unakuwa uko chini ya Urusi. Umeona? Kwa hiyo lengo la Vladimir Putin kupigana vita vya muda mrefu ni kuendelea kudhoofisha uchumi wa Ukraine, ahakikishe Ukraine haitawahi kusimama tena. Lakini Ukraine bado wameendelea kusimama kwa sababu ya sapoti wanayoipata kutoka Marekani pamoja na NATO huko, hayo mataifa ya Umoja wa Ulaya. Ndio maana wameendelea kusimama. Kwa hiyo Putin sasa amerefusha vita kuvipeleka mbali zaidi, kwa sababu kumbuka tupo kwenye mwaka huu, ni mwaka tunaingia wa nne, kwa sababu ni mwaka wa tatu, 2022, 23, 24. Na sasa tupo 25, mwaka wa nne. Yes, huu ni mwaka wa nne kwa sababu tarehe 24 mwezi wa pili 2022 ndipo vita vilikuwa vimeanza rasmi, vita vya Urusi na Ukraine ndipo vilikuwa vimeanza rasmi kwenye kipindi hicho. Kwa hiyo 2022, 2023, 24, 25, mwaka wa tatu tukielekea wa nne. Kwa hiyo ndio maana sasa unaona bado Putin ameendelea hivi vita kufanya viwe vya muda mrefu kwa sababu ya wanaomsapoti na wao pia wapeleke silaha zake, alafu pale linakuwa ni kaburi la silaha za watu wa magharibi pamoja na Marekani. Ndiyo mipango ya Vladimir Putin, na kweli hilo amefanikiwa. Zelensky sasa ameanza kulia, ameanza kulalamika, bajeti haitoshi na anahitaji kulipa askari wanaopigana huko frontline, anahitaji kuwalipa. Kwa maana yake sasa sio silaha tena sasa hivi, maana Zelensky si umeona kila siku alikuwa anaomba silaha, anaomba makombora, anaomba ya masafa marefu haya. Umeona, tukaona Ujerumani wakampa zile Scalp, waona Uingereza wakampa Storm Shadow, kaona Wafaransa, no, Wafaransa ndo walimpa Scalp zile, Scalp ni Ufaransa, alafu Storm Shadow huku nini Uingereza. Ujerumani na wao wakasema watatoa ya kwao ya Taurusi. Umeona? Haya, Marekani ndo huyo makombora ya masafa marefu hizo HIMARS, umeona, mpe mifumo ya ulinzi ya Patriots, HIMARS zenyewe na mambo kadha wa kadha. Sasa hivi Zelensky ameanza kulia, halilii tena silaha zimeisha, ila anacholilia sasa hivi ni hana mshahara wa kuwalipa askari, kwa sababu pamoja na kuwa hata kama wakikupa vifaru, wakupe makombora ya masafa marefu, wakupe risasi za kutosha, wakupe bunduki za kutosha mpaka automatiki zile ambazo bunduki ambazo ni automatiki, wakupe magari ya kivita, wakupe mindege ya kivita, lakini kama hakuna askari ambao wataongoza au ambao watafanya wakuwa wanaoperate kwenye hivi vifaa, utafanyaje? Hauna cha kufanya. Kwa hiyo sasa mshahara wa askari Ndivyo hivyo Zelensky anapitia katika wakati ambao ni wakati mgumu sana. Kwa ndo maana imebidi akimbilie Ulaya kwenda kuomba, jamani, naombeni mniokoe ndugu yenu mimi, kwa sababu nimefika mahali ambapo sasa sielewi ni nini kitakuwa ama itakuwaje. Kwa hiyo sasa hatujajua, watu wa Ulaya wanaendelea kumsupport kwa sababu lengo ni kuhakikisha Volodymyr Zelensky anashinda hivi vita na maeneo ambayo Urusi ameyachukua ndani ya Ukraine aweze kuyachukua. Ndio maana ukaona Donald Trump anamuuliza, nikikupa makombora ya masafa marefu, je, una uwezo wa kuivamia Moscow? Na Zelensky akasema ndio, uwezo huo ninao. Sasa unamuuliza mvuta bangi swala kama hilo, unategemea majibu yatakuwaje? Aseme sina uwezo huo ili umnyime msaada. Amesema uwezo huo ninao. Alafu mwisho wa siku ndio haya sasa, askari wanaopambana au wanaopigana vitani, mshahara umekuwa hautoshi. Lakini wakati hayo yakiendelea, tunakumbuka Donald Trump alimpa Vladimir Putin aingie kwenye meza ya mazungumzo ya amani ndani ya siku 50. Vinginevyo asipoingia basi wataingia kwenye vita vya kibiashara kwa kuweka ushuru wa hali ya juu, hasa hasa katika mataifa ambayo ni washirika na Marekani, lakini wanaofanya biashara ya mafuta na Urusi. Lakini hizo siku 50 wao walisema ni nyingi sana, na taarifa ni kuwa Vladimir Putin amefanya hatua moja kubwa sana ya ambayo sasa yani Putin jamani, yule jamani mwamba kweli kweli. Ndio maana hapa hatuachi kumuita baba mtakatifu wa vita. Huyo Vladimir Putin anapigana vita vyote, vita vya kupigana na risasi uwanjani, na anapigana pia na vita vya kiuchumi, kwa sababu hata alivyoanzisha hivi vita vya Ukraine pale alipoenda, maana mwanzo havikuwa vita, mwanzo ilikuwa ni operation ameenda kufanya. Na operation ile, kwa sababu Zelensky ni mbishi, na Zelensky anaambiwa na watu wa magharibi kuwa we mwanangu komaa tu, yani usitetereke wala nini, usibabaike wala nini. Sasa kwa sababu Zelensky ni mbishi, ndio sasa vikageuka vikawa ni vita sasa, kwa sababu pia NATO wameingia, Marekani wameingia kumsupport Volodymyr Zelensky na mataifa mengine. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi vimekuwa ni nini? Vimekuwa ni vita. Kwa hiyo sasa katika haya ni kuwa Putin hatua aliyoichukua ameamua kupiga marufuku mafuta kuuzwa nje ya Urusi. Marekani si alisema anaweka ushuru, anaongeza ushuru, atapandisha ushuru kama Putin hataingia kwenye meza ya mazungumzo kati yake na Ukraine. Sasa yeye Vladimir Putin amepiga hatua moja zaidi mbele, kwa sababu Putin waga anaona mbali zaidi, kwa amepiga hatua moja zaidi mbele, na hii hatua aliyoipiga ni kuwa yeye amekataza sasa mafuta yasiwe yanatoka nje ya Urusi, isipokuwa mataifa rafiki kwa Urusi, hayo ndiyo yataweza kuruhusiwa. Mataifa rafiki ni kama Mongolia, mataifa rafiki kama China, mataifa rafiki kama India. Haya ndo yataweza kuruhusiwa, kwa sababu ndugu zangu, nikumbukeni vita vilipokuwa vimeanza katika taifa hili la Ukraine, au vita kati ya Urusi na Ukraine vilipokuwa vimeanza, Marekani pamoja na watu wa Ulaya waliiwekea vikwazo Urusi, hii ikiwa ni pamoja na washirika wanaoshirikiana na Urusi, na wao pia vile vile wakawa wamepitia kwenye vikwazo hivi. Na mfano Marekani amemwekea Urusi vikwazo 30,000. Iko hivyo. Lakini sasa ukumbuke nchi za Ulaya zilikuwa zimeweka vikwazo kwa Urusi kuwa hazitakiwi kununua mafuta ya Urusi, lakini makampuni ya nchi hizo za Ulaya yakawa yananunua mafuta kutoka kwa Urusi. Ndo ajabu hiyo, uishangae. Na unaambiwa kwenye wakati huu ambapo mataifa ya Ulaya yameweka vikwazo, ndio wakati ambao nchi kama Spain, Hispania walinunua mafuta mengi kuliko wakati wowote kutokea Urusi kupitia makampuni ya Ulaya, kwa sababu kampuni zile wasiwasi ni wafanya biashara, vikwazo vyenu sisi hatutaki kujua, kwa tutaenda sisi kununua mafuta, kwa hiyo inakuwa hivyo. Sasa nafikiri Donald Trump hajifunzi kutokana na historia, wakati yeye ndo alikuwa anamwambia Zelensky kuwa Zelensky anatakiwa ajifunze kutokana na historia kuwa katika ulimwengu wa vita Urusi hajawahi kushindwa. Ile kauli aliyomwambia Zelensky ameisahau.
Lakini leo yeye pia hajifunzi kutokana na historia, kwa sababu mwaka wa 1812 mnakumbuka mtawala mmoja wa Ufaransa alikuwa anaitwa Napoleon Bonaparte. Napoleon Bonaparte aliipiga dunia nzima, alikuwa ni general mmoja hatari sana, na alikuwa mtawala wa Ufaransa, alikuwa general mbabe wa kivita. Alienda mpaka Italy kule akapiga akamteka mpaka papa. Imagine mtu anamteka papa hivi, huyu mtu ana akili kweli? Lakini huyu Napoleon Bonaparte, kwa sababu yule papa alienda alifia kule Ufaransa, kiongozi wa kidini, unaenda unamteka. Lakini ndio Napoleon Bonaparte. Sasa alipoenda Urusi, kwanza alikuta jiji la Urusi limechomwa moto. Moscow imechomwa moto. Nani aliyechoma moto? Ni Warusi wenyewe, alafu wamekaa pembeni wanamsubiri. Alipigwa vibaya mno. Yeye ndo amepeleka vita, alafu anakuta kule watu wamechoma jiji lao wenyewe. Ndio haya ya Trump. Ametishia, nampa Putin siku 50. Asipomaliza hivi vita, mimi nitapandisha ushuru kwa mataifa anayofanya nayo biashara. Alafu kwenye hizo siku 50 hata hazijafika hata siku 10, Putin huku anapiga marufuku mafuta yanatakiwa yasitoke ndani ya Urusi kwa kigezo cha kuwa wanataka wahakikishe wanashusha bei ya mafuta ndani ya Urusi ili bei isiwe juu sana. Washushe bei ya mafuta alafu mafuta yaweze kupatikana kwa urahisi zaidi ndani ya Urusi. Huyu ndiye Vladimir Putin, anaendelea kuwatia hasara manyang'au, anaendelea kuitia hasara Ukraine. Imefika mahali mpaka Zelensky sasa anaomba watu wa Ulaya wamsaidie kumpa pesa kwa ajili ya kuwalipa askari, kwa sababu hana na ana deficit ya bajeti yake, yani ana upungufu mkubwa sana katika hizo fedha, bilioni 37 dola za Kimarekani. A lot of money. Umeona, ni pesa nyingi sana. Lakini sasa amewakimbilia Ulaya, jamani, naombeni mnipe pesa nikawalipe askari, vinginevyo askari haendi kupigana bila mshahara au bila malipo. Sasa Urusi bado ni mwanaume na anaendelea kupambana zaidi ya vita vinavyoendelea. Asanteni sana unaokuwa Mwafrika, ninawashukuru kwa kuendelea kutufuatilia hapa katika chaneli yetu hii ya Ukuu wa Mwafrika kuweza kupata taarifa mbalimbali za mambo yanayoendelea huko ulimwenguni. Asanteni.